Wanamwita Baba Akram, huyu ni mtaalam. Kwanza kabisa ni muuzaji na msambazaji wa zile kompyuta OG. Baba Akram Computer Technology ni Mufan Bank. Anapatikana Moshi, Kilimanjaro, Tanzania. Anauza vitu kibao. Kwanza kabisa ukitaka kompyuta, laptops, iPods unapata kwa Mkali. Yuko Moshi mjini, jirani kabisa na hoteli inaitwa Silent Hill Hotel au wanasema Liwale Street kwa lugha nyingine. Lakini pia Mkali anazo diski za ukweli sana. Siku hizi diski zimepanda bei, imechangamka kidogo, twende sawa, lakini diski zipo za ukweli sana. Diski mpaka terabyte 16 zipo, ni wewe tu kwa bei poa kabisa. Lakini pia anazo kompyuta za kisasa mno, flash, memory card, anauza simu ndogo ndogo, simu kubwa na vitu vingine kibao. Nimesema Mkali anapatikana Moshi mjini, Liwale Street opposite na saizi jirani kabisa na Silent Hill Hotel, sio opposite. Unaruka tu barabara upande wa pili. Twende sawa. Huyu ni Mkali, namba ya simu hapo juu, unaweza kumtwangia. Lakini pia Mkali ana ofisi nyingine kibao. Moja inapatikana huko Shabaha, kituo kinaitwa Nyumbani kwa Baba Akram, lakini pia anaonyesha mpira na movie za madiji wote wakali utapata pale. Twende sawa. Basi ni pamoja na Mkali wanamuita Ubungo Electronics and Phone Accessories. Ubungo Electronics and Phone Accessories, huyu ni Mkali. Anapatikana maeneo ya Shabaha, kituo kinaitwa Ubungo. Kwanza kabisa ni muuzaji wa zile simu OG, simu ndogo ndogo, simu kubwa, chaja za simu, makava ya simu, beti za simu, vioo vya simu, protector, flash, memory card, lakini kuna fundi simu wa ukweli sana. Twende sawa. Lakini pia anauza vifaa vingine vya umeme kama vile pasi, majagi ya kupasia maji, balbu, waya za umeme, extension za router, switch, socket, main switch na fundi umeme pia yupo. Twende sawa, ni mambo ya Ubungo Electronics and Phone Accessories. Kwa wakazi wa Shabaha siku hizi hakuna haja ya kwenda town kupeleka simu, unatengeneza hapa hapa Ubungo. Twende sawa. Basi ni pamoja na Nature Studios, inapatikana Karatu opposite na Exim Bank. Naye ni muuzaji na msambazaji wa vizuri wa DJs, flash, memory card, anauza earphones, headphone, makava ya simu kwa bei ya jumla na reja reja. Nature Studios hapo Karatu ni mtu wangu wa ukweli sana. Yaani matukio ambayo yanafuata ni matukio ya kutisha. Kwa hiyo kama moga usiangalie sana, picha inatisha. Twende sawa. Hii ni episode ya kwanza ya picha wanaita Motherland Fort Salem. Motherland Fort Salem. Twende sawa. Episode ni ya kwanza kabisa, hii ni season. Ina season ya kwanza, ya pili na ya tatu. Twende sawa. Hii ni episode ya kwanza kabisa, season 1. Yep. Motherland Fort Salem. Kwa ilikuwa ni sikukuu ya uhuru wa Amerika. Watu wanafurahia sikukuu ya uhuru wa nchi ya Amerika, wanafurahia. Lakini wakati watu wanafurahi, wengine wako juu ya ghorofa, manyumba yamepangwa, ni mwisho mwisho wa mwaka. Anyway, ni katikati ya mwaka anyway. Kati watu wanafurahia sana mambo haya. Ghafla kuna binti mmoja alikuwa amesimama anaangalia watu, anaangalia watoto. Alafu akazungumza maneno fulani kama ana whispers, yani anaongea maneno ya kunong'ona. Maneno yake hatujui maana yake, lakini maneno ya kichawi ambayo kwa lugha ya Kiswahili tunaita spells. Kiingereza sorry. Spells, anaongea maneno ya kichawi. Ghafla lile baluni likapasuka, watoto wakasimama. Alafu ghafla yule binti alitembea. Wakati anaondoka kazi yake imeisha. Watu wanaanguka, wanakufa wenyewe, wanajiua. Huo ni uchawi. Yaani mtu anaamua kujitupa juu ya gorofa, wanapanda, wanajirusha. Tukio hili sio la kawaida. Wenyewe bila kusukumwa.
We are the Spree.
Binti alipokuwa anaondoka anasema we are the spree, au kina spree ni kina nani? I say watu walikuwa wanadondoka kama mapera, utaamini mzee. Sasa Binti kwenye gari, ni wakati wa baridi kali, alichoma na moto hapa kwenye paji lake la uso. Huyu binti kwa wana jina lao wanajiita We Are the Spray. Huyu ni witch, yani ni mchawi, hata kama ni mzungu anawaka moto, ndo sura yake halisi ndo ile. Alikuwa amebadilisha, anaweza kubadilisha shape shifters tunaita kwa Kiingereza, yani anabadilisha sura na maumbile yake. Hapo ndo umbile lake halisi ndo hilo. Twende sawa. Ilikuwa ni utangulizi wa picha hii. Picha nimesema wanaita Motherland Fort Salem. Episode ni ya kwanza. Na nyumba tena ni OMMY D. Tunasonga mbele. Motherland Fort Salem. Twende sawa. Nimesema ni episode ya kwanza ndo tunaanza hivyo. Tumeona binti ameongea maneno ya kichai, watu wakajua wenyewe kwa kujirusha juu ya gorofa. Yep. Sasa tunarudi mahali panaitwa Chippewa Station. Chippewa ni kamji kadogo kako Marekani, jimbo wanaloishi watu maskini sana.